Ambavyo ratiba yetu ilivyo, si ndio? Tuna mchezo dhidi ya Ethiopia tarehe 16, then tunakwenda kucheza na Guinea kwenye mchezo wa mwisho.
16. Guinea.
Nadhani kwenye mchezo ambao ni mgumu sana ambao Watanzania inabidi tufanye kwa namna yoyote tupate matokeo ni mchezo dhidi ya Ethiopia, kwa sababu unajua Ethiopia ni watu ambao tulitoka nao sare nyumbani, si ndio? Lakini hao ndo wamebeba taswira ya sisi kwenda kufuzu kwenye mashindano ya AFCON 2025. Sababu once tukitoka sare na Ethiopia, manake hata tukienda kushinda mchezo wa mwisho bado pia tutakuwa kumejaa katika mazingira magumu ya kwenda kufuzu, si ndio? Hatujajua kwamba wao Guinea watakwenda kutoka na matokeo aina gani dhidi ya DR Congo. Kwa hiyo nadhani sisi kama Tanzania, mchezo dhidi ya Ethiopia, mchezo wa kesho kutwa, nadhani ndio mchezo ambao tutakiwa tupate matokeo kwa udi na uvumba, sababu tunakwenda kwanza kucheza away, lakini pia ndio itakwenda kupandisha morali ya wachezaji kuelekea kwenye mchezo wa mwisho dhidi ya Guinea katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na mind you tunakwenda kucheza ugenini. Kwa hiyo nadhani efforts nyingi ni kuwekeza kwanza kwenye huu mchezo ambao tunao tarehe 16 kabla tujaanza kuwaza mchezo wa mwisho. Yes. Kuangalia kwenye ratiba ama kwenye kundi letu, sisi tunashika nafasi ya tatu tukiwa na alama 4, Guinea ana alama 6, si ndio? Alafu DR Congo ana alama 10. I think ni 10, 12. Ni 10. Hakuna kacheza michezo mingapi?
Sio kwamba kashinda michezo yake yote.
Kashinda michezo yote, ana 12. Yes, ana alama 12. Yeye tayari ashafuzu, si ndio? Sisi tuna bato na Guinea mwenye alama 6. Sasa tukianza sasa hivi kuwaza mchezo wa Guinea kati wa Ethiopia bado hatujashinda, maana yake tunatengeneza pressure kwa wachezaji. Acha tumalizane kwanza na Ethiopia, alafu tupate matokeo, and then from there ibaki ile scenario sasa kusema hii ni mechi ya Guinea, hiyo ni do or die. Kama unakumbuka mchezo wa mwisho ambao tulicheza nadhani 2019, 18, wao tunakwenda kufuzu mashindano ya AFCON, tunakwenda kushiriki huko Misri, tunakwenda kucheza na Uganda. I think ilikuwa ni 2019. Wao tunakwenda kushiriki mashindano, mchezo wa mwisho ambao tunamfunga Uganda goli 3 kwa Mkapa. Nakumbuka mchezo ambao ulikuwa ni lazima tupate matokeo, na ndio mechi ambayo iliongoza kuingiza mashabiki wengi sana kwenye national team kama unakumbuka. So nadhani kinachotakiwa kwanza ni sisi na Watanzania, benchi la ufundi na wachezaji kuomba matokeo ya ushindi dhidi ya Ethiopia. Then from there tuanze sasa kumwaza Guinea. Tukishapata matokeo pale, yani trust me, yani mechi ya Guinea itakuwa na urahisi.
Na urahisi fulani.
Yani kwetu sisi kuna namna ambavyo tutajiweka kwenye mazingira mazuri alafu tutatengenezea Guinea pressure kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa sababu wanakumbuka, wanakuja na kumbukumbu akiwa ametoka kupoteza kwenye mchezo wa mwisho ambao tulicheza nao huko kwao. Kwa na ukiangalia, yes, tukirudi kwenye kikosi ambacho kinaweza kutupa matokeo dhidi ya Ethiopia, nadhani tuko nacho, si ndio? Na mara nyingi sana tulikuwa tunajiuliza maswali, unakumbuka tulikuwa tunaona kina Shomari Kapombe anaachwa, si ndio?
Ndio.
Lakini this time around tumeona wale wachezaji ambao wanafanya vizuri hivi sasa, lakini pia wamekuwa na historia nzuri na wamekuwa na experience pia kwenye mashindano ya kimataifa kwenye ngazi ya club na timu ya taifa. Tumeona wame be included kwenye timu ya taifa. Tunaona kwa tunaona kwenye kila mbavu ya pembeni ya Taifa Stars kuna wachezaji ambao wanaweza kukupa quality, lakini pia wakakupa na experience kutokana na namna ambavyo wamekuwa wamehudumu kwa kiwango cha ubora cha hali ya juu katika ngazi ya club, lakini pia kwenye national team. Unamtaja mtu kama Shomari Kapombe ambaye amewekwa kwenye kikosi cha timu ya taifa Tanzania, si ndio? Lakini pia upande wa kushoto kuna Mohamed Hussein. Katikati kuna wachezaji ambao ni senior sana na wamekuwa wakifanya vizuri sana, kina Dickson Job, kina Ibra Bacca, Bakanondo Mwamnyeto, si ndio? Kwa kuna wachezaji ambao, lakini pia the goalkeeping tumekuwa tukiwa na maswali mengi, kwa nini hatuwaoni wachezaji kama senior kama kina Aishi Manula, kina Ben Kakulanya, kina Metacha Mnata. Tumeona this time around Aishi Manula yupo golini, si ndio?
Ndio.
Tumeona Metacha Mnata kaitwa, si ndio? Kwa ukiangalia kwenye national team, Msuva pia kwenye eneo la ushambuliaji amekwenda kuongezwa, si ndio? Kwa kuna wachezaji ambao wanaweza kwenda kupambana kwa ajili ya logo ya timu ya taifa, kwa ajili ya bendera I mean, ya timu ya taifa na wakapata matokeo. Lakini mechi ambayo tunapaswa kuichukulia kwa ukubwa wake kwanza ni mechi ya Ethiopia, sababu tukipata matokeo pale, mechi ya mwisho ukumbuka tunakuja kucheza nyumbani.
Dhidi ya Ethiopia.
Tuna advantage ya kucheza nyumbani kwa sababu once unapopata matokeo kwenye mchezo wa Ethiopia, hata mashabiki wetu ambao ni mashabiki ambao unajua mashabiki wa timu ya taifa Tanzania ni mashabiki wa matokeo. So once umepata matokeo kwenye mchezo wa Ethiopia, Morali ya mashabiki itakuwa kubwa sana. Hata ukija kuleta hamasa mtaani, waambie watu wajitokeze kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwenda kuisupport national team, wakijua kabisa kwamba tukipata matokeo tunasonga mbele. Tayari washapata matokeo kwenye mchezo wa Ethiopia. Trust me, uwanja utakwenda kufurika kweli kweli, na ndio pale tunakwenda kuona nguvu ya mchezaji namba 12 uwanjani ambaye ni shabiki, na tunahitaji mashabiki kwenye mchezo huo ili kwenda kuhakikisha Guinea wana feel kwamba kweli wapo ugenini. Na uwanja wa Benjamin Mkapa tunaona kuna clubs Young Africans, Simba, tumeona ule uwanja umekuwa uwanja wa moto sana once tunapokuja kucheza na mpinzani kutoka kwenye taifa lolote kuja kucheza kwenye klabu bingwa ama kombe la shirikisho. Imekuwa ni uwanja mzuri sana. Sasa na sisi kwenye national team kama mashabiki watajitokeza, maana yake tutakwenda kutengeneza hiyo tension kwa wapinzani, kufeel ile atmosphere ya Benjamin Mkapa, kuona yes mashabiki wako wengi, yes ndio wanaweza kuwa na wachezaji ambao wamecheza kwenye mataifa makubwa, kwa sababu wengi wanacheza barani Ulaya, lakini kuwepo tu kwenye atmosphere kama ile, mashabiki wako against wewe, kuna namna ambavyo inakushusha ile hali ya kupambana, kuwa na pressure fulani. Alafu baada ya hapo wachezaji wako, I mean wachezaji wa timu ya taifa Tanzania watakuwa na ile hamasa ya kwenda kupambana kwa ajili ya mashabiki ambao wamejitokeza. So nadhani kwenye mechi ya Ethiopia ndio mechi ambayo itakwenda kudetermine na safari ya Tanzania ama Taifa Stars kuelekea mashindano ya AFCON huko nchini Morocco yatakwenda kuwa vipi. Kama tutapata matokeo mazuri, yani lazima tutakwenda kupata matokeo kwenye mchezo wa mwisho, lakini kama tutatoka sare ama tukapoteza, maana yake hata morali kuelekea kwenye ule mchezo wa kesho kutwa itakuwa itashuka.
Tashuka. Silaha yetu.